Kipindi hewani ikiwa bado ni kifungua kinywa, lakini wakati huu basi karibu tuweze kujifunza na tupate ufahamu. Tutapata ufahamu kuhusu kitu gani. Wamekuwa sambamba tu pamoja nasi. Wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA. Hawa ni wadhamini wakuu wapate ufahamu, na leo Alhamis saa 8:30 kuna ibada ya maombi na maombezi ambayo itakuwa ikifanyika katika madhabahu ya ukombozi na urejesho ambalo kanisa hili lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Saa 8:30 ibada ya maombi na maombezi itakuwa ikianza. Lakini pia kesho Alhamis, Ijumaa kesho, kesho itakuwa ni siku pia ibada ya maombi na maombezi ambapo ratiba imebadilika. Ilikuwa ibada ianze saa 12 lakini ibada itaanza saa 10 kamili za jioni siku ya kesho, na Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Kwa hiyo mahala popote pale ulipo msikilizaji siku ya leo, karibu sana saa 8:30. Kama ni mgeni hujawahi kufika, chukua usafiri, mwambie nipeleke kanisa la Divine, utafika kanisani, au kwa Mwemezi. Kanisa la Divine ama kwa Mwemezi utafika kabisa kanisani Shunu katika manispaa ya Kahama. Hawa ndio wadhamini wakuu wapata ufahamu. Kwa hiyo karibu sana ili tuweze kupata ufahamu pamoja. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina, amina. Na wasalimu wana wa Mungu popote pale mlipo, na pia napenda nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Umeweza kuiona siku ya leo, si kwa sababu jana ulikula ugali ukalala ukaamka tu, ni kwa neema Mungu amekupa upendeleo, na jiweke tayari kwa ajili ya fundisho ambalo tunaendelea nalo kuhusu jinsi ya kutatua changamoto za kibiashara, za kiuchumi, kwa sababu Mungu hakutuumba tuweze kuwa wahitaji au mafukara au maskini. Hata kama tunawaza kwenda mbinguni, lakini Mungu ametupa nchi tuweze kuitawala, kuitiisha, kuilima, kuzaa na kuongezeka na kuleta maendeleo kwa ajili ya vizazi vingine. Na ndio maana kuna kuwepo na generation au kizazi na vizazi viendelee kuwepo na kustawi. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba uliye mwema sana, uliye mwaminifu sana na uliye mponyaji wa roho, nafsi na miili yetu, wewe unayeganga majeraha, wewe unayeponya maisha yetu asubuhi, mchana na jioni, wewe unayetupigania dhidi ya maadui, wewe unayetushindia dhidi ya vita vyote ambavyo huinuka kwenye maisha yetu, wewe unayetupa nguvu za kushinda changamoto, unayetupa nguvu za kushinda vita, unayetupa nguvu za kupata utajiri ili uliimarishe agano lako kwetu. Baba, nakushukuru pia kwa ajili ya siku nzuri ya leo, siku takatifu ambayo haijawahi kuwepo katika uso wa dunia. Ndio maana leo umenikirimia afya na uzima na unaniwezesha kuyafanya mapenzi yako, si kwa sababu jana nilishiba au nililala vizuri, ni kwa sababu ya neema yako na upendeleo ulionipa, kama msikilizaji wangu vivyo hivyo alivyoweza kupokea. Baba, ninaomba siku ya leo ukaitakase na utakase mambo yetu, utakase mioyo yetu, utakase akili, ufahamu, ili tunapoenda kujifunza tujipatie moyo wa hekima na tuweze kuzijua siku zetu hapa duniani zinasema nini. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru, amen. Leo tutaendelea sehemu ya pili kuhusu jinsi ya kutatua changamoto za kimaisha, za kiuchumi, za kibiashara. Kuna msemo unasema hivi, biashara ni mfumo. Watu wengi hawajui mfumo, kwamba mfumo kazi yake ni nini. Mimi hapa kama Mwemezi leo nikilala bado Divine Radio itaendelea kuwepo kwa sababu ya mfumo. CGRA itaendelea kuwepo kwa sababu ya mfumo. Mfanyabiashara yeyote ambaye hana mfumo wa uendeshaji wa biashara yake, akiugua duka linafungwa.
Au akipata tatizo au akisafiri, duka linafungwa. Nimeona maduka mengi hapa Kahama, utaenda duka limefungwa kwa sababu mwenye duka hayupo. Maana yake hakuna mfumo unaweza kuendesha biashara yake. Na mfumo kazi yake ni kujenga taasisi. Taasisi yoyote lazima iwe thabiti, iwe na uongozi, utawala na mambo kama hayo. Watu wengi wanaferi kwenye jambo hilo. Hata familia ni lazima uijengee mfumo ambao unaweza kuiendesha. Hata kama baba hayupo, bado watoto watakula, bado mama atakula na mambo mengine yataendelea. Kuwepo kwa mtu hakufanyi kila kitu kiende. Vitu vinaendeshwa na mfumo. Hata sisi wenyewe tumeumbwa kwa mfumo, Mungu akiwa kwenye utawala wake, enzi yake, mamlaka yake, kwa sababu ametengeneza mfumo ili viumbe waweze kuishi, kuzaliana, kustawi na kutengeneza maendeleo. Maendeleo hayaletwi na Mungu. Mungu alishatengeneza maendeleo ndani ya mtu. Kuna kitu ambacho umekibeba wewe, na ukitambua kwamba nina kitu nilichokibeba, ni rahisi sana kuweza kufanikiwa au kufaulu. Watu wengi wanaweza wakawa wameajiriwa mahali, anasema mimi nikiondoka kampuni itakufa au taasisi itakufa. Kinachoendesha ni mfumo, sio mtu. Hata mimi hapa siwezi kutokuwepo, redio ikanyamaza, inaendelea kuwepo, vipindi vitaruka, watangazaji watafanya kazi, kila mtu kwenye sehemu yake, kwa sababu ya ile system au mfumo. Ninapozungumza hivyo, nataka niende kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10. Nizungumzie kwa nini Yesu alizungumza habari ya kutupa uzima tele. Ule utele maana yake nini? Kwa kila mwanadamu ameumbiwa utele ili asiendelee kuibiwa, asiendelee kupoteza na asiendelee kuharibikiwa au kuvunjika moyo na kukata tamaa juu ya kila anachokifanya. Yesu anasema mwivi haji ila aibe, ili aibe na kuchinja. Narudia, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja, yani Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Nitazungumzia ka kipengele haka, kwa nini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa nini anazungumzia mwivi? Mwivi anapokuja anakuja kuiba. Anaiba nini? Mwivi anapokuja anakuja kuchinja. Anachinja nini? Mwivi anapokuja anakuja kuharibu. Anaharibu nini? Ila Yesu alikuja kurejesha, kukomboa na kurejesha vitu vyako ambavyo mwivi aliiba. Unaweza ukaibiwa ufahamu, unaweza ukaibiwa nafsi, unaweza ukaibiwa viungo vyako, unaweza ukaibiwa akili, unaweza ukaibiwa nguvu, unaweza ukaibiwa chochote. Sasa katika namna ya kutatua changamoto ni kujua neno la Mungu linasema nini juu ya kile ambacho unahangaika nacho au unashughulika nacho. Sasa kama hujapata neno linalosemea juu ya kitu chako au juu ya vitu vyako au juu ya maisha yako, sio rahisi ukatoboa. Mwezi huu ni mwezi wa kufungua malango yaliyo wazi kwa ajili yetu, yawe wazi kwa ajili yetu, yalete vitu, yaingize vitu. Mlango ni wanaita getaway. Getaway maana yake ni milango kuu ambalo linaingiza. Kwa mfano leo tunapozungumzia lango au malango yetu yaweze kuwekwa wazi, na kuna vitu ambavyo Mungu ameviahidi kwa ajili yetu. Sasa ni lazima tujue maana ya halisi ya unabii na maana halisi ya unabii wa mwaka. Kuna maana ya unabii wa kila mwezi na kuna maana ya uhalisi wa unabii wa kila mwaka. Kwa hivyo tunaona kila mwezi kuna kuwepo na neno la kinabii ambalo linaongoza ili tusije tukaingia kwenye changamoto ambazo sio za lazima.
Usipopata taarifa mapema au usipokuwa na habari sahihi juu ya kile ambacho unakifanya, ni lazima utaingia kwenye changamoto zisizokuwa za lazima. Na watu wengi wamejikuta wamepoteza, wameharibikiwa kwa sababu ya kutokupata taarifa muhimu au kupata habari muhimu au taarifa sahihi. Na leo utapata taarifa na hizi taarifa sahihi zitakusaidia ujue kwa nini wewe unaishi duniani. Na watu wengi wametumia njia ndefu ya kufanikiwa au kufaulu kwenye huduma zao au kwenye biashara zao kwa sababu hawaendi na kanuni. Nimezungumza hivi, kuna formula ambayo ni kanuni au principle ambayo tunaitumia namna ya kusolve equations au kusolve algebra. Wale waliokwenda shule wanaelewa vile ninavyozungumza. Lazima ufuate kanuni au ufuate mfumo ambao unaongoza au unaelekeza kila kitu ambacho kimeasisiwa au kimetengenezwa. Wana wa Mungu, tunapozungumzia habari ya kutatua changamoto ni lazima tujue kwa nini Mungu ametengeneza mfumo fulani wa uendeshaji wa maisha ya kila mtu, na hakuna mwanadamu ambaye hawezi kufanikiwa, hakuna mwanadamu ambaye hawezi kuwa tajiri, hakuna mwanadamu ambaye hawezi kuwa bora zaidi na mwenzake. Kila mwanadamu ametengenezewa mfumo, na akijua akagundua hazina iliyofichika, basi ni rahisi kuweza kutoboa au mambo yake kuwa wazi zaidi. Na ukisoma hapa mwivi ni nani? Kazi yake kuiba. Anaiba nini? Maanake yeye anaitwa mwizi au mwivi. Aibe, achinje, aharibu. Kwa hivyo watu wengi wameibiwa, wameharibikiwa, wameuawa. Maanake ukichinjwa unapoteza uhai. Vitu vyako vikichinjwa au vikiharibiwa, maana yake hutakuwa na mtaji, hutakuwa na kitu cha kuuza. Na tatizo liko wapi? Kwenye mindset, kwenye ufahamu au kwenye akili, kwenye fikra. Hii ni muhimu sana, ni kanuni ambayo Mungu ameiweka kwenye mfumo, kila mtu aendeshwe na ile mindset ambayo Mungu ametengeneza na ile nguvu ya akili ambayo inamfanya mtu aweze kupata baraka kwenye maisha yake. Na tumeona watu wengi wanalalamika sana juu ya changamoto mbalimbali za kibiashara, na wengine wameajiriwa kwenye taasisi fulani, anahama taasisi hii, anaingia taasisi hii, anaondoka kanisa hili, anaenda kanisa hili, kwa sababu hajui ni mfumo gani ambao unamtawala au unamuongoza. Na nitazungumzia juu ya maneno ya Yesu ambaye aliyazungumza. Ukiwa kwa mwizi atakuchinja, atakuibia. Ukiwa kwa mwizi atakuharibia au ataleta roho za uharibifu kwenye maisha yako. Na ukienda kwa Yesu au kamwamini Yesu, maana yake kwake kuna uzima na utele. Na nitazungumzia juu ya utele maana yake ni nini, ili iweze kukusaidia kwamba hakuna mwanadamu ambaye Mungu hajatamka utele au uzima juu yake. Na nilipokuwa najaribu kutafiti maana ya utele ni mazidisho au ni zaidi au sana sana. Unapewa kitu au unapewa vitu zaidi ya ile ya kile ambacho wewe ulitarajia. Na ndio maana Yesu alikuja kutupa vilivyo zaidi au sana. Kila mwanadamu aliyeumbwa aliumbwa akiwa na utele ndani yake. Unapoamini juu ya huo utele au unapoamini juu ya huo uzima ambao unatoka kwa Yesu. Na Yesu alikuja kutupa utele au mazidisho au maongezeko zaidi ya vile ambavyo tulikuwa navyo.
Tulizaliwa tukiwa hatuna kitu. Kila mwanadamu aliyezaliwa alizaliwa akiwa uchi, hana nguo, hana pesa mkononi, hana chochote. Lakini kulingana na ule mfumo ambao Mungu aliuasisi au aliutengeneza, anakuja kukutana na hivyo vitu baada ya ile nguvu ya akili iliyoko ndani yake kumpa utambuzi au kugundua au kuelewa kwamba kila kitu kimekwisha kuwa tayari. Kuna mstari unasema kwenye kitabu cha Mithali, anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Unaona, maandalio ya moyoni mwako ndiyo yanayokuja kusababisha mafanikio yako. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana pale unapokiri na kulitamka neno juu ya kile ambacho unakifanya. Kwa hivyo Mungu anabariki kile ambacho unakitamka, unakikiri juu ya kile unachokifanya. Yale maandalizi ya moyo ni Mungu mwenyewe anayewekeza ndani ya huo moyo ili uweze kugundua vilivyoko moyoni uvitoe nje. Ndio maana ya maandalizi ya mwanadamu, maandalizi ya mwanadamu yako moyoni mwake, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hivyo Mungu anawekeza ndani ya moyo ulioandaliwa unaokuja kuwa na discernment, yani utambuzi au ugunduzi wa kile ambacho unakifanya. Ukijua kile unachotakiwa kukifanya, maana yake Mungu atakupa vitu ambavyo wewe ulikuwa uvioni, kwa sababu unavikiri toka moyoni, vinatoka nje. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, vilivyoko rohoni lazima uvitoe rohoni uvilete nje. Ukivileta nje lazima utumie kinywa chako kuvikiri kwa kinywa chako ili vionekane. Maanake vinakuwa ni invisible, havionekani, lakini viko kwenye ulimwengu mwingine. Ulimwengu mwingine ni ndani ya roho yako. Tunaposema ulimwengu wa roho, sio vitu vinavyoelea angani, hapana, ni ndani ya mtu ndiko kuliko na ulimwengu wa roho. Kama ni ulimwengu wa roho wa giza au ulimwengu wa roho wa nuru. Na hapa ndio maana Yesu anatofautisha kati ya ulimwengu wa giza ambako kuna mwizi, mchinjaji, mwibaji na mharibifu. Basi ukimkubali Yesu, ukimpokea Yesu, tayari unapata uzima na utele. Kwa hivyo wewe ni kuchagua, na ndio maana ndani ya nafsi yako kumewekwa utashi wa kuamua ni jambo gani ulitekeleze, ni jukumu gani uwajibike nalo, ili uweze kujipatia faida juu ya kile ambacho unakijua au unakielewa. Kwa hivyo Mungu alivyotuumba, ametuumba katika mfumo ambao unaongoza na kila kitu kimekwisha kuwa tayari, bali ni utambuzi au kugundua kile ambacho Mungu amesema. Na hapa tunaona Yesu anazungumza habari ya utele, uzima na utele. Hapa ndipo nitakapokwenda kuzungumza ili tuweze kujua namna gani tunaweza tukatatua changamoto tunapotambua. Tumekuwa tukifanya mambo mengi, tunahangaika na mipango mingi, mikakati mingi, ili tuweze kujitoa au kujinasua kwenye uhitaji tulionao au uchache tulionao au mapungufu tulionayo katika maisha. Lakini je, tunajua wapi ambako tunaweza tukapona? Au ni wapi ambako tunaweza tukapata msaada? Ni pale ambapo tutakapokiri juu ya kile ambacho Mungu amesema. Kwa mfano Yesu anasema, mimi nalikuja, sio yule mwizi, mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe na utele. Nataka nizungumzie utele ili uweze kusaidika kwenye changamoto zako za kimaisha au za kibiashara. Wana wa Mungu, leo tutakapojifunza tutaelewa, tuache kuhangaika. Na kuna lugha inasema, wamtumainio Bwana hawatatahayarika. Wanaomtumaini Bwana hawawezi kutahayarika. Kutahayarika maana yake ni kuwa na hofu, wasiwasi, mashaka, kuhangaika katika akili au kusumbuka katika akili.
Unaposumbuka katika akili, maanake watu wengine wanasema nitapata wapi mtaji? Anataka ampige mtu kirungu au azungumze maneno ya uongo ili apate mtaji. Lakini nataka nikuambie, kila mtu anatembea na mtaji wake. Kila mtu anatembea na utajiri wake, ila namna ya kuutoa huo utajiri ndani yake, kuuleta nje ili uweze kuonekana. Tunaona hapa Bwana Yesu anasema alikuja ili tuwe na uzima. Huu uzima na utele, tofauti ya mwizi. Mwizi kazi yake ni kutunyang'anya vile ambavyo Mungu alitupa, kutupofusha ili tusione vile ambavyo Mungu ametupatia, na pia kutuziba masikio tusisikie sauti ya uzima na utele ndani yetu. Jana tulikuwa tunaona jinsi ambavyo walikuwa wanatatua changamoto za vita, changamoto za kuzungukwa au kuzingirwa, ni kwa kuona, na ndio maana kulikuwepo na maombi ya mfungue mtumishi huyu macho yake apate kuona, na baada ya Mungu kufungua macho ya huyo mtumishi akapata kuona, akagundua kwamba kwa Mungu kuna utele, kwa Mungu kuna ulinzi, kwa Mungu kuna uzima, kwa Mungu kuna uponyaji. Watu wengi hawajui kwamba haki yao ni kupona, haki yao ni ustawi, haki yao ni utele na mazidisho na afya tele na kuondolewa mahangaiko ya akili ya moyoni na kutahayarika kwa ajili ya vitu ambavyo vimekwisha tengenezwa. Huna sababu ya kuiba. Watu wengi wanaiba, yani anaiba, anadhulumu, mwisho wake ni kufilisika, mwisho wake ni jela au kufungwa au kupata adhabu kwa sababu ya makosa ambayo mwanadamu anayatenda kwa sababu anataka kupita njia ambayo sio sahihi. Usipite njia ya mkato, na wala usipitie dirishani, na wala usipite njia za uchochoroni ili kujipatia mafanikio ya aina yoyote au kujipatia utajiri. Utajiri upo. Kuna msemo unasema kama ipo ipo tu. Ipo kwa sababu Mungu amekwisha iweka, ila wewe hujajua namna ya kuchukua. Niliandika kitabu fulani ambacho sikukitoa, kinasema amka ukamate fursa zako zilizo mbele yako. Watu wengi wanashindwa kuziona fursa mahali pale walipo, wanadhani fursa ziko Marekani. Mwandishi mhubiri mmoja anasema, anaitwa Williams, ni kutoka Marekani. Alikuwa ni kijana maskini mtaani kwake, ni mzungu mweusi. Anazungumza hivi, pale mtaani kwake hakuna mtu aliyetegemea kwamba angekuja kuokoka, hakuna mtu aliyetegemea angekuja kuwa tajiri. Anasema utajiri uko ndani ya mtu. Huyu baba leo ana shopping mall ya ekari 33. Amejenga jengo shopping mall, kama nilivyokuwa nafundisha kwamba tunahitajika kutoka kwenye vioski, kutoka kwenye viduka kutengeneza vitu vikubwa. Akasema nina ndege yangu ya binafsi, ninamiliki mashamba. Mtaani kwangu hakuna mtu aliyetarajia kwamba nitakapokuja kuokoka leo nitakuja kumiliki mali. Nataka nikwambie siri kubwa ni kumwamini Yesu na kutoka kwa mwizi anayeiba, anayechinja, anayeharibu. Unajua uharibifu wote unategemea na akili ya mtu imepokea nini na kutafsiri kile ambacho Mungu amesema. Ukiwa na mashaka juu ya Mungu ambacho amekiahidi juu yako, lazima utaibiwa tu. Hata hao wenye maduka madogo, wenye maduka makubwa, si kwamba wako sawa, wameibiwa. Na wakati mwingine wanaweza wakawa na mamitaji makubwa, lakini wakaishia kwenda kununua maploti ploti, wakanunua mang'ombe ng'ombe, wakawa wanajenga majumba huko na kule, wanawekeza kila mji, ambapo kwenye mji kama Wakahama hapa, mtu kama ana bilioni 4 au bilioni 5 zimekaa benki na hajui hata azifanyie nini. Ni muhimu sana kukamata area kubwa akajenga shopping mall au yale maduka ya makubwa ambayo wanawekeza vitu vya kila namna, spare parts, nini nini, kila kitu. Huo ndio utajiri unaotoka kwa Mungu, baada ya mtu kugundua au kutambua kwamba ana uzima na utele ambao unatoka kwa Mungu. Yeye anasema kisha wawe nao tele.
Kisha wawe nao tele. Maana yake utele lazima uwe nao pale utakapoamini kwamba mimi tayari nimepewa uzima. Uzima nilionao na utele nilionao unatokana na kile ambacho Mungu amekisema au amekiahidi kwangu au amekinena kwangu au amekitamka kwangu. Tunapoamini kwamba Mungu ameshazungumza au ameshasema, lazima tutakuwa katika hali ya uzima na pia tutakuwa na utele. Sisi tunapoombea wagonjwa hatukemei pepo kwa namna ile mnavyopigaga makelele. Mnamwambia pokea uzima kwa jina la Yesu, anasema amina. Anapopokea ule uzima tayari na utele unakuja. Maana yake ndani ya uzima kuna utele. Nilisema hivi, huwezi kuwa tajiri ukawa na mabilioni ya pesa wakati huo huo na kisukari ukajiita tajiri. Tayari uharibifu umekwisha ingia. Tayari kifo kinakaribia mlangoni. Na ugonjwa wa kisukari au athma au magonjwa mengine nyemelezi yanaendana katika hali ya kurithiana katika vizazi na vizazi kwenye familia ya mtu mmoja. Hata kama una pesa, lakini kukiingia mdudu, huyo mwizi akiingia, atawaibia, atawachinja, atawaharibu na ataharibu kila kitu. Unaweza ukawa vizuri leo, lakini huwezi kujua mwizi anakutarget nini. Maana mwizi ana target kile ambacho unakijua. Kama hujui, maana yake atakupiga tu. Watu wengi tumepigwa kwa sababu hatujui na wala hatuelewi kile ambacho Mungu amesema. Kusudi la Mungu kutupa uzima na utele ni kutupa furaha ambayo ni furaha ya milele, kutupa amani ambayo sio rahisi ukainunua, kukupa afya ambayo huwezi kuinunua. Watu wengi wameenda Bugando, watu wameenda Muhimbili, wameenda KCMC, lakini wanarudi wakiwa maiti, na pesa zao wanazo, na mali zao wanazo, lakini hazikuweza kuokoa. Lakini huku kwa Yesu kuna uzima na utele ambao utakusaidia wewe kuweza kula mema ya nchi ukiwa na amani na furaha pamoja na familia yako. Tunapokea maisha haya mengi wakati tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapozungumzia habari ya utajiri au mafanikio, changamoto zako ambazo ulizonazo ni kuhama kutoka huko uliko. Ufanye biashara huku uliko, huko ambako utakakohamia ndiko biashara yako itakapoendeshwa na ule mfumo wa uzima na mfumo wa utele. Lakini ukifanyia nje ya ule mfumo wa uzima na utele, lazima utaibiwa na kutakuwepo na athari kubwa kwenye maisha yako. Neno hili tele au utele kwa lugha ya Kigiriki ni sana sana, yani zaidi au zaidi, maanake tunazidishiwa, tunaongezewa, tunajazwa, ndiyo maana ya utele. Ni zaidi ya kipimo ambacho kilichopo. Kwa mfano, mtu anaweza akakupa ukawa umeleta debe la ndoo au umeleta debe moja. Debe moja, Mungu atakupa zaidi ya ile debe moja uliloleta. Ukirudi kwa yule mwanamke wa Sarepta ambaye alitumwa na Nabii Elia ili akalete akaazime vyombo kwa majirani zake, kwa sababu alikuwa na kachupa kadogo kama mafuta, na aliendelea kumimina mpaka madumu yakajaa, kijiji chote kikaisha vyombo. Kwa hiyo huyu mama alipewa utele. Nataka na wewe upewe utele baada ya kujua kwamba muujiza wako uko mezani. Muujiza wako uko mezani kwa maana gani? Unapopewa taarifa leo sahihi, maana yake muujiza wako uko wapi? Mezani. Usihangaike kutazama vitu. Jana nilikuwa nasema hivi, watu wengi wanaangalia vitu, wanaangalia watu, wanaangalia matatizo baada ya kusikia sauti. Badala ya kusikia sauti inasema nini juu ya kile ambacho anakitaka. Leo nilikuwa nasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 2 mstari wa 9. Anasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hajawahi kuingia katika mioyo ya wanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Unaona maneno hayo? Kuna mambo ambayo Jicho lako halijawahi kuyaona, wala sikio lako lilikuwa halijawahi kusikia. Kwa nini? Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Ukirudi kitabu cha Warumi sura, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hivyo tunaona kuna mambo ambayo tayari Mungu amekwisha yaandaa kwa ajili yako. Unasumbuka, unahangaika bure, na wakati mwingine unajiingiza kwenye matatizo ambaye yatakugharimu kwenye maisha yako. Unatapeli watu, unaibia watu, unadhulumu watu, unasema uongo, unakimbia kazi, unafanya vitu hivi na vile, hujajua maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mungu alikwisha kuandalia kila kitu, mpendwa, usihangaike, usihangaike. Juzi ile nilisoma habari za Isaka. Isaka katika mwaka ule alipanda kipimo kimoja akavuna kipimo 100, akapata magunia 100, yaani gunia moja linazaa gunia 100. Unaona, huo ni mfumo wa kiungu kwa wale ambao wametambua haki zao zinatoka kwa nani au zinatoka upande gani. Kwa hiyo mambo ambayo hayajawahi kutiwa na jicho lako wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, Mungu aliyekwisha waandalia wampendao. Hebu mpende Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu. Ile kumjua sana Mungu ndio kuna kuletea amani, na amani hiyo ndio inaleta mambo mema au mema ya nchi unayaweza kuyala. Utakula mema ya nchi baada ya kumpenda Mungu. Na wale wampendao Mungu, wale waliokwisha andaliwa mema, ndio hao watakaofaidi au watakaonufaika na uzima tele ambao Yesu aliuleta. Tunamuona Mtume Paulo anatuambia kwamba Mungu anaweza kufanya mambo mengi zaidi kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza. Ukirudi kitabu cha Efeso sura 3 mstari wa 20, yaani ukimpenda Mungu anafanya zaidi kuliko unavyoomba. Kuna makanisa ya maombi, kuna injili ya maombi, kuna maisha ya maombi, maombi, maombi. Ni kweli tunapaswa kuomba, na wala hakuna dini ya maombi, na wala hakuna kanisa la maombi wala la maombezi. Pale tunaenda tu kwa ajili ya kuonyesha imani ya matendo. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tunapoenda kwenye nyumba za ibada ni kitendo cha imani ili tumpendeze Mungu kwamba tumeenda, tumejihudhurisha, tumekusanyika kwa ajili yake ili Mungu atoe neno ambalo neno lile kila mtu atakapolisikia atapokea cha kwake. Na nilikuwa nafundisha hivi nikasema, unapompokea Yesu ndani yake kuna vifurushi vyote, total package. Kuna watu wanasema total bundle. Total package. Package ni ule mfumo ulio combine au uliokusanya vitu vingi kwa wakati mmoja ili kila mtu aweze kunufaika. Kwa hivyo Yesu alikuja kutuletea manufaa, na ndio maana kuna vitu ambavyo Mungu alikwisha viandaa kwa ajili ya wale wanaompenda. Kama wewe unampenda Mungu, maana yake hata kutaabika kwako kutaisha, kuhangaika kwako na kutahayarika kwako kutaisha. Maana yake utapokea uzima tele. Ndani yako kuna maandalizi ya vile vitu ambavyo tayari Mungu amekwisha visema juu yako viweze kutimia, kiwa utahamia upande huu. Unapookoka, maana yake huku kuna amani, huku kuna furaha ya milele, huku kuna uzima na utele, huku kuna kurejeshewa vitu vyako ambavyo mwizi aliiba. Umeibiwa sana, umepoteza sana, lakini nataka nikwambie, hamia huku. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema naye alituokoa, naye alituokoa. Kuokolewa maana yake ni kutolewa shimoni. Kuokolewa ni kutoka kwenye magonjwa ambayo yangekuua. Kuokolewa ni kutoka kwenye kuzama baharini au kuzama kwenye maji. Kuokolewa ni kutoka kwenye ajali ya ndege, ajali ya gari, ajali ya bodaboda, ajali ya mkokoteni na kadhalika. Kwa hivyo naye alituokoa.
Akatuhamisha. Baada ya kutuokoa, alituondoa kule ambako tulikuwa tuna ajali, huko ambako kulikuwa na visukari sukari, huko ambako kulikuwa na makansa kansa, huko ambako kulikuwepo na uharibifu wa mimba, huko ambako kulikuwepo na utasa, huko ambako kulikuwepo na kutokuridhika na kutokutosheka. Maana kuna utoshelevu huku tunapohamishiwa, kuna shibe huku, kuna maisha bora huku, kuna maisha ya amani na furaha ya milele huku, sio huko. Huko kuna mwizi. Wapendwa, nawaambia hivi, hata kama biashara yako unafanya, ulipata mtaji kwa ndagu, lakini nataka nikwambia hata kuchinja tu. Niliwahi kufundisha nikasema, hata kama utamkaangia mayai, wanaita jicho la ng'ombe, hamyajui ninyi. Jicho la ng'ombe ni yai ambalo huku limekaushwa chini, lakini juu kuna yai la kiini lile la njano. Alafu unapewa na mkate unakula kwa umma, umpikie na biriani, umpikie na pilau, bado shetani atakuchinja. Maagano yote unayoyafanya na kuzimu lazima yataleta athari mbaya kwenye maisha yako, iwe ni biashara yako, iwe ni kazi, yawe ni maisha ya kawaida. Huko kwa shetani kuna uharibifu, kuna uuaji na uchinjaji. Mpendwa, nataka leo biashara yako uihamishe, uitoe huko. Kama Yesu alikuokoa, basi kubali kuhama. Usiendelee kukaa umeokoka, lakini bado maisha yako ya umeyakita au umeyawekeza huko kwenye giza. Leo rudi huku kwa Yesu ambako kuna nuru. Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu huangazia watu walioko gizani. Na Biblia inasema yeye alikuwa nuru ya ulimwengu na wala giza halikuiweza. Nataka nikwambie, baada ya mafundisho haya, giza halitaiweza kazi yako, giza halitaiweza afya yako, giza halitaiweza biashara yako, giza halitaiweza huduma yako yoyote, giza halitaiweza, kwa sababu nuru ya ulimwengu huyu ambaye alikuja kutuletea uzima na utele, anatuangazia ili wale wadudu walikuwa wameingia wamejificha ndani yako waweze kutoweka. Kwa tunaona kadiri tunavyoendelea kuhamishwa na kukubali kuongozwa na ule mfumo wake aliyouleta, aliyouasisi kwenye maisha yetu, tayari tunaanza kuona utele na uzima kwenye maisha yetu kuliko tuombavyo, kuliko tuwazavyo. Sawa sana na Efeso sura ya 3 mstari wa 20, utasoma mwenyewe. Na kwa mfano, na mfano mmoja unasema hivi: kabla mtu hujaanza kujenga nyumba, kitu cha kwanza ni lazima uwe na plani au ramani au mchoro wa jengo utakalotaka kulijenga. Ulione kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunatakiwa kuviona vitu kabla havijaja kwenye ulimwengu wa mwili. Anasema hivi Yesu, uzima na utele. Maana yake kwenye uzima ule na kwenye utele ule kuna maono ya kitu ambacho unakiona tayari. Ukikiona kile kitu tayari utakiweka kwenye karatasi, kitaandikwa, kitachorwa na hatimaye utampa fundi asimamie ujenzi. Kama unataka kununua gari la gharama kubwa au la kifahari, ni lazima ulione gari. Mimi kila siku leo najitabiria gari gani kabla mimi sijastaafu hii kazi. Gari gani sitaki niseme, nitanunua tu. Na siku moja utakuja kuwa shuhuda ukasema baba tarehe fulani alikuwa anafundisha akasema alikuwa na maono ya kitu fulani. Sikiliza wana wa Mungu, ni lazima uone fedha. Fedha unaionaje? Ni pale ambapo una vitu ulivyovipangilia au ulivyoviratibu. Umepanga hiki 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 hiki, tayari fedha unaanza kuiona, gharama gani unayohitaji na pesa ngapi unazozitaka. Kwa hivyo tayari huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama hujawa na maono na kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Ni lazima ujue unafanya nini.
Ni lazima unahitaji nini na kusimamia jambo na kufikiri juu ya kile jambo ambacho unakihitaji. Na nimesema kwamba mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye anasimamia jambo lake. Maana yake anajua kile kitu ambacho anakifanya na ndio maana anakisimamia. Na ni muhimu sana, lazima tuelewe mafundisho ya Yesu. Mafundisho ya Yesu sio mafundisho ya Musa. Mafundisho ya Musa yalikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa na kuwaingiza jangwani ili waelekee Kanaani. Na mafundisho yake yaliwaweka watu chini ya ukongwa la utumwa ili wasifunguliwe ufahamu. Leo mimi nataka nikufungue ufahamu kama Yesu ambavyo alitufungua ufahamu ili tuweze kuelewa wapi palipo na uhakika wa maisha. Uhakika wa maisha. Utaniambia Wachina walivyojenga majengo, walivyokuwa na viwanda na kadhalika, huo ni uhakika wa maisha. Ni kweli wana sehemu ya kitu ambacho wamekipata cha duniani, lakini katika kuelewa na kuishi maisha bora zaidi ya kiungu, maisha ya baraka, ni kwa Yesu tu, ni kwa Yesu, kwa Yesu. Sasa Biblia inatuambia kwamba utajiri, utukufu, nafasi na nguvu za mwanadamu katika ulimwengu huu sio vipaumbele vya Mungu kwenye maisha yetu. Ingawa nazungumzia habari ya changamoto katika biashara au katika utajiri ulionao au mambo unayoyafanya, lakini sio kipaumbele cha Mungu, ila Mungu amekwisha viweka ndani ya mfumo wake ili uweze kuviishi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26, 26, 29. Anasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vya vilivyoko. Mstari wa 29. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Unaona? Kwa hivyo kwa upande wa hali ya kiuchumi kwako au kitaaluma, yani elimu ulionayo, au kijamii, Wakristo wengi hawapati elimu au hawapati madrasa ya kibinafsi ya kuwasaidia kwa uwazi kabisa ili kuweza kuwatoa kwenye giza ambalo limefunika akili zao. Maisha mengi hayajumuishi vitu vingi vya kimwili. Ikiwa ndivyo ilivyokuwa, Yesu mwenyewe angekuwa tajiri wakati akiwa duniani zaidi kuliko wanadamu wengine, lakini kinyume chake yeye alileta kweli, alifundisha kweli, na wala yeye hakuwa tajiri kimwili, lakini alikuwa na utajiri akawagawia watu. Na ndio maana sisi hatutakiwi kusumbukia vitu. Usihangaikie vitu, ila mfumo utakutengenezea vitu na maisha yako yatakuwa bora zaidi kuliko unavyowaza. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 20 anasema hivi, tuone hivi. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Ukiangalia, Yesu aliona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kwenda ng'ambo, Mwandishi mmoja alimwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Akasema, mbweha wana pango na ndege wana viota vya kulala, lakini mwana wa Adamu hakuwa na kitu cha kulaza kichwa chake. Ukiangalia hapa maneno haya unaweza ukafikiri Yesu hakuwa anapenda utajiri. Yesu alikuwa hapendi watu wajenge majumba. Yesu hakuwa anapenda labda watu wawe na pesa au mali. Hapana, haikuwa na mantiki hiyo. Yeye alijifanya kuwa maskini ili sisi tuliokuwa maskini tupewe kuwa matajiri. Kwa umaskini wake tulitajirishwa. Kwa kuuawa kwake sisi tulifufuliwa au tukafanywa hai. Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Unaona, yeye alichukua vile vyote, mateso, dhambi, ili sisi tusiendelee kutumikia dhambi. Alichukua mateso ili sisi tusiendelee kuteswa. Alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Yaani yale maumivu, majeraha, wewe usiendelee kujeruhiwa au usiendelee kupigwa. Maisha tele na uzima wa milele ni maisha ambayo huanza wakati tunapomwamini Kristo. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo, maana yake tayari unaanza kula uzima, unaanza kula utele, unaanza kupata furaha ya amani, unaanza kupata ya milele na kupata amani ya kweli kwa upande wa nuru, ulimwengu wa nuru. Na tunaendelea katika milele yote. Kwa mfano mimi toka nilipookoka, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Mimi leo hakuna mtu anayeweza kuniambia mimi sio mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu, wala mimi sio mtu wa Mungu. Hapana, wewe unaweza ukasema, lakini mimi tayari imeandikwa hivyo, imehakikishwa hivyo. Wewe hata kama ukipinga, kama Mungu amekwisha nitajirisha, wewe hata kama utalala unafurama, unachunama, unapiga kichwa, mimi tayari ule mfumo wa kumwamini Kristo umeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mimi naishi kivingine, watu wengine hawawezi kunielewa. Unaweza ukaja kwangu ukanikuta sina chochote na ukanidharau ukaniangalia, lakini mimi nimebeba hazina tele, nina utajiri mkubwa sana ambao Mungu amewekeza ndani yangu, na ninautoa kwako ili ukusaidie na wewe uweze kuwa na utajirisho kwenye maisha yako. Yesu hakuwa na nyumba ndio, lakini ametutajirisha, na ndio maana angependa sisi tutajirike, tuelewe vile ambavyo Mungu amekwisha viandaa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi. Uanze kukiri kile ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hivyo tunaona hapa tunapompokea Yesu tunaendelea katika uzima, utele, furaha ya milele na amani ya kweli, sio ya kubahatisha. Watu wengine wanaenda baa. Jana nilienda kununua pale mafuta, kuna nini ile wanaita pale wanakofanya mazoezi naitwa kwenye gym, wameweka ngoma za tandika kule, yale manini yale mangoma yale wanarukaruka, mdundiko, si mdundiko, wanapiga mdundiko humu, wanafanya mazoezi. Furaha iletwe na jimu, furaha iletwe na muziki, furaha iletwe na pesa. Watu wenye pesa wanasikia zinanuka damu, wanasikia pesa zinanuka ufu. Pesa zinaweza zikakusababisha ukajiua, ukafanya vitu vya ajabu sana. Maisha ya milele hutolewa na Bwana Yesu. Maisha ya mafanikio hutolewa na Bwana Yesu, na uzima wa milele ndio huu. Yesu anasema, alituombea, anasema ile Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 8, anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Unaona, uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetuma. Kwa mafanikio yako ndani ya kumjua Mungu na kumjua Yesu ambaye ni neno la Mungu lililosema juu ya mambo yetu.
Ile kitabu cha Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele uko ndani ya kumjua Mungu, sio kujua biashara yako. Biashara yako itaendeshwa na mfumo wako. Kama nilivyokuwa nasema hivi, biashara ni mfumo ambao hauwezi kuvunjika. Na ndio maana hata tunapozungumzia habari ya serikali, serikali ni mfumo. Dola ni mfumo. Kila kitu kinaendeshwa na system. Ile system ndio inayoongoza. Hata wewe maisha yako lazima yaendeshwe na ule mfumo uliowekwa na Mungu. Kwa hiyo ukimjua Mungu ndio uzima unakuja. Ukimjua Yesu Kristo ndipo uzima na utele unakuja. Yaani mafanikio yako yako kwenye kumjua Mungu. Labda niulize, je, maisha tele ni nini? Utele ni utele wa kiroho kwanza, sio nyenzo. Ni utele wa kiroho, sio nyenzo au kama kitu cha kufanyia kazi. Kama hivi tunavyotumia microphone au tunavyotumia simu. Sio nyenzo, sio kifaa. Sikiliza. Mungu hana wasiwasi juu ya hali yako ya kimwili ulionayo au maisha ulionayo unayoyapitia. Mungu anatuhakikishia kwamba hakuna haja ya wasiwasi juu ya vitu au juu ya nini ambacho tunatakiwa kula au kuwa nacho. Jana nilisema Yesu amesema hivi, tusiwaze. Ile Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 32 huko anasema msiwaze juu ya chakula. Kuna watu akiamka hapa asubuhi anawaza chai, anawaza chakula, anasumbua watu, anasumbua ndugu, sijala, nitumie hela, nitakufa mimi, kwa sababu ndani yake hakuna uzima, ndani yake hakuna utele. Utele utakufanya wewe utulie, uridhike na ungoje. Biblia inasema ni heri kumngojea Bwana. Maana yake tunapomngojea Bwana, kwa sababu ule mfumo utafikisha kile unachokihitaji. Kwa maana hata mimi hapa ninafanya vitu vikubwa sana. Tumejenga jengo kubwa sana, hatukuwa na bilioni 2, hatukuwa nazo. Lakini tumeshangaa vitu vimefanyika, jengo linaendelea kujengwa. Maisha yanaendelea, watu wanaendelea kuponywa, watu wanaendelea kuokolewa, watu wanatoka kila kona, Dar es Salaam wapi wanakuja. Sio mambo ya kujisifu, wanakuja wanapona hapo. Mfumo umekwisha tengenezwa, kila mtu sasa atakuja, anahitaji kuja. Tatoka Rwanda, Burundi, Kongo, wapi watakuja, kwa sababu tayari tumeisha sisi hamishwa na tunaamini katika utele na tunamjua Mungu, ili mema yatujie, watu waje. Ndio maana ya malango yake ya kuwekwa wazi. Yakishawekwa wazi, Mungu analeta watu, analeta vitu, analeta ngamia kutoka nchi gani, dhahabu zinakuja, vitu vinakuja kwa sababu ya ule mfumo. Kutulia mpendwa, kungojea Bwana afanye. Lakini kama utafanya wewe, maana yake utafeli. Akili za mwanadamu zina ukomo, na mara nyingi mwanadamu anafika mahali anawaza, anawazua na anashindwa kupata majibu. Ndio maana watu wengi wanapata kisukari, wanapata ugonjwa wa moyo, wanapata presha, kwa sababu wanabeba vitu ambavyo havitawasaidia. Wanawabeba watu, wanabeba mawazo mabaya na hawajui kwamba Mungu amekwisha watengenezea mfumo. Huu mfumo utakusaidia mpendwa. Usijaribu kujitegemea mwenyewe wala kuzitegemea akili zako, sawa sawa na Mithali sura ya 3. Mtumaini Bwana naye atafanya, na usizitegemee akili zako. Maana yake ukimtumaini Bwana, Mungu atakupa akili nzuri na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Akili nzuri zinatoka kwa Mungu, uwezo unatoka kwa Mungu. Ndio maana ya uzima na utele. Vitu vyote ambavyo ni sahihi lazima vitakufanya wewe ustawi, uwe na maisha bora. Hutaugua, hutalazwa hospitali, labda itokee tu dharura ambayo Mungu alikusudia kwa ajili ya fundisho. Vitu vingi tunakutana navyo ni kwa sababu ya fundisho ambalo linatutoa kwenye imani kutupeleka kwenye imani nyingine, vinatupa nguvu kwenda kwenye nguvu nyingine, na vinatupa baraka hadi baraka nyingine. Wana wa Mungu, nataka niwaambie namna ya kutatua changamoto zako ni kuhama, kukubali kuhamishwa. Kubali kuhama, hama toka huko uliko, ili uzima na utele uweze kukuandama. Ukiandamwa na baraka za Mungu, nataka nikuambie, hata kama leo huna pesa za noti, lakini pesa zipo kwa sababu mfumo wako umekwisha kuandalia uzima na utele. Nataka niseme, mwana wa Mungu, Mungu hashughuliki sana na haya mambo tunayoyafanya. Nishawahi kuambia Mungu hajui hata jengo tulilojenga. Mungu hajui hata jengo ulilojenga, kitanda unacholalia. Mungu anachojua kila alichokiwekeza ndani yako. Ukikitumia kitamletea Mungu utukufu. Haleluya. Mungu hashughuliki na mambo yetu ya kimwili. Suleimani alikuwa na baraka zote za kimwili na za kiroho. Na baraka hizo zinapopatikana kwa mwanadamu, bado Mungu anaona kuwa yote hayana maana kabisa. Kweli Mungu ametupa, lazima tuwe navyo, tuvimiliki, lakini hana habari navyo vya kimwili. Yeye anachokiangalia ni kile ambacho kina utele ndani yake, kina uzima wa milele na utele ndani yake. Sababu hivi vitu vyote tunavyovipata sio kwamba vitadumu milele, lakini tunavitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu anapotuona tuko katika hali nzuri, afya bora, na roho zetu zina utele wa kiroho na kimwili pia, manake hii ni nyumba inahitaji itunzwe ili roho wa Mungu akae ndani yake, na Mungu aitumie hii nyumba kwa ajili ya kuwafikishia watu habari njema. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hapa, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10 anasema, apendaye fedha hata shiba fedha. Apendaye fedha hata shiba fedha. Nini maana yake? Wala apendaye wingi hata shiba maongeo au nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Kwa hiyo usipende fedha, mpende mwenye fedha. Usipende vitu, mpende Mungu mwenye vitu. Usipende watu kuliko kumpenda Mungu mwenye watu. Tangulia kumpenda Mungu, na ndio maana anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, ili uweze kupata uzima. Uzima tele ndio kumjua Mungu, ndio unaoleta utele na amani na furaha ya milele kwenye maisha yetu. Kwa hivyo tunaona Biblia inasema habari za vitu, kupenda fedha, wala huwezi kupata nyongeza, wala huwezi kupata mazidisho, ila ukimpenda Mungu atakuandalia kilicho chema, utapata vilivyo vyema. Wana wa Mungu, tumepoteza mno muda mwingi kwa kumdai Mungu vitu ambavyo wala haviwezi kutusaidia wala kumpa Mungu utukufu. Ni kweli tunahitaji kuwa na mibaraka na nini, lakini tusipende fedha, tumpende Mungu. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11. Anasema hivi: si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Mstari wa 12, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa. Haleluya. Huyo ni Mtume Paulo anajielezea hali yake ya kiroho aliyokuwa nayo. Hakuwa na mawazo ya vitu. Najua, ngoja nikwambie, ukitaka kukosea ili upoteze mwelekeo, kupoteza direction yako, ni kuwa na tamaa ya mali, tamaa ya fedha. Hivi vitu nataka nikwambie vinakuja vyenyewe. Mimi hata siku moja sikuomba kwamba Mungu nipe redio, nipe kanisa kubwa. Sikuwa na mawazo hayo. Sijawahi kuomba, sijawahi kuwa na mawazo. Na wala sijawahi kumwambia Mungu nipe gari, nipe nyumba. Na watu wengi wanaenda makanisani, Mungu awape magari, Mungu awape nyumba. Kanisani hakuna gari.
Kanisani hakuna nyumba. Hivi vitu vinakuja kwa sababu ya kuamini kila ambacho Mungu alikisema na kumjua Mungu ambaye ametengeneza mfumo wa wewe kukupa nyumba. Kama anasema mtajenga nyumba na kukaa, mtazaa watoto mle ndani, mtakula na kushiba. Tembea kwenye hicho ambacho Mungu amekwisha kiahidi. Utasikia ghafla tu muujiza wako. Nimesema muujiza wako uko mezani leo. Muujiza wako uko mezani. Na leo tutakuwa na maombi ya kuwatarikisha na kuwatepetesha, kuwateka. Ule ulimwengu wa giza ambao unakusumbua sumbua, unakupeleka kwenye vitu, unaangalia vitu, unaangalia matatizo. Wewe kazi yako ni kilio kilio tu. Wewe asubuhi ukiamka unawaza, unakonda. Usikonde mwana wa Mungu. Nataka nikwambie usikonde. Yaani usijitaabishe na wala usiwaze kudhulumu mtu yeyote wala kumuibia. Usiibe. Sio amri 10, usiibe imeandikwa kwenye moyo wako. Ndio maana hata ukitaka kuiba, dhamiri inakwambia kuiba ni kubaya. Utafungwa. Sasa sikiliza mwana wa Mungu. Jifunze kutosheka na kile ulicho nacho. Ridhika na kile ambacho Mungu amekupa. Ili uweze kutatua changamoto ni kumjua Mungu ambaye ndiye uzima wako. Ni kumjua Yesu Kristo ambaye ameleta uzima na utele. Na huo utele ni mazidisho au sana au nyongeza. Unaona? Kwa hivyo mwenye kupenda pesa hata shiba wingi wa fedha, hata shiba nyongeza, hata pata nyongeza, bali ni ubatili. Mwenye kupenda wingi au kutaka vingi hata shiba wingi wala hata shiba nyongeza. Kwa hivyo hivyo vitu nimesema hivi, vitu hivi vimeasisiwa au vimetengenezwa kwenye mfumo, vitakuja tu. Ndio maana nimesema mimi sijawahi kuomba gari, lakini nilishtukia nanunua gari. Sijawahi kuomba nyumba, nilishtukia najenga nyumba, kwa sababu viko kwenye mfumo. Wenzetu hawana maombi ya kuviomba hivyo walivyo navyo viwanda, lakini vimo kwenye mfumo ambao Mungu tayari alikwisha utengeneza. Kwa hiyo ukiamini juu ya Mungu alivyofanya kwenye maisha yako, ni bora ukatulia ili uweze kujua wapi ambako utajiri na heshima vinakotokea. Jambo la pili, uzima na utele au uzima wa milele ni maisha ambayo kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ni lazima ujali sana, na ni lazima ujue kwamba Mungu ndiye aliyekupa maisha ya umilele au maisha ya uzima wa milele, ili wanadamu hata kama hawakutambui, lakini una uhusiano wako na Mungu kwa sababu unamjua Mungu ambaye ndiyo uzima. Anasema wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Anasema na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ndio huu, wakujue. Kwa hiyo mafanikio yako, baraka zako ziko kwake huyu Mungu ambaye ndio uzima tele. Wana wa Mungu, ndio sababu tunapookoka tunapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kujua mambo yaliyokuwa yako mbele yetu au mambo ambayo Mungu aliahidi kwa ajili yetu. Uzima wa milele umekwisha kuwa tayari kwa ajili yako. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 na 11, mstari wa 11 hadi 13, angalia hapo maneno ya uzima yanavyosema. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na 13. Anasema hivi: na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima ndio huu umo katika mwanawe. Na ndio maana anasema mimi nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Uko ndani ya mwanawe, utele uko ndani ya mwanawe, yaani Kristo. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Mstari wa 13, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunaona uzima wa milele unatokana na kumjua Mungu. Uzima wa milele ni kutokana na kuwa na mwana ndani yetu, kuwa na Kristo ndani yetu. Kristo maana yake ni kila kitu, ndio utajiri wenyewe. Utajiri wa afya, wa baraka zote za kimbingu huko ndani ya mwanawe. Na ndio maana naye anasema aliye naye mwana anao ushuhuda, na ushuhuda ndio uzima ule ulioko ndani yako, na huo ushuhuda ulioko ndani yako ndio Kristo mwenyewe aliyekupa huo uzima, na huo uzima ndio unaosababisha utele uje juu yako. Maisha ya Mkristo yanazunguka katika kukua katika neema, ujuzi kutoka kwa Bwana Yesu. Huyu Bwana Yesu anatusababisha sisi tukue, tuwe na ujuzi, yani maarifa. Kukua maana yake ni nini? Ni kuongezeka kiroho, kimaisha, kimwili, kiafya. Vyote hivyo vinatokana na neema yake iliyokwisha asisiwa. Yaani mfumo ni neema ambayo inatuwezesha sisi kula, kulala. Kuna mimi huwa nawashangaa sana wakina mama. Mwanamke anaweza akatoka hapa akapanda gari bila kulipa nauli. Unajua hiyo? Na akakaa mezani ukamwagizia chakula. Wanajua kutumia fursa. Wanajua kabisa. Yaani anapanda gari, sio kwamba unamdai, yeye anajua kabisa mimi hapa mimi nitapanda gari bure, nitafika Dodoma, nitafika Dar es Salaam na nitakula hela yake, hata kama anaondoka bila hela. Utasema anamtaji. Hapana, wanajua namna ya kukamata fursa, kwa sababu kama wanawategemea wanaume kuwalisha, kuwasafirisha, kwa nini we mwanadamu usimtegemee Mungu ili akutengenezee mazingira hayo ya kuweza kutoboa? Waraka wa kwanza waraka wa pili wa Petro sura ya 3. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3. Nakaribia kumalizia. Mstari wa 18 unasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Kuweni katika kumjua yeye. Nani? Kristo, ambaye ndiye mwokozi wa ulimwengu. Nimesema kwamba namna ya kutatua changamoto lazima uhame au kubali kuhamishwa baada ya kuokoka. Baadaye ile biashara au kazi unayofanya itaongozwa na ule mfumo ambao ulikuhamisha. Kwa mfano, kunapotokea labda mafuriko, watu lazima wahamishwe kutoka kwenye maeneo yaliyo na mafuriko, na kule labda wanajengewa mahema, na hao waliowajengea mahema na waliowahamisha ndio watakaowaletea na chakula cha msaada. Watapewa magodoro, mablanketi, mashuka na kadhalika. Kwa hiyo unaona, kama wewe mtu amekuhamisha, ni lazima atashughulika na mambo yako. Watu wengi hatujaamini kwamba mambo yetu yanaweza kushughulikiwa na Mungu. Shughuli zetu tunazozifanya hatuamini kama Mungu anaweza akashughulika. Nasema Mungu amesema tufanye kazi. Si kwamba kufanya kazi ndiko kuna kufanya wewe ule. Ni kweli imeandikwa kwamba asiyefanya kazi na asile. Hapana. Yaani maana yake ni hivi, kila mtu lazima awajibike kwenye nafasi yake. Ndio maana ya kila afanyaye kazi ale, asiyefanya kazi asile. Kuwajibika kwenye nafasi yako, kujua sehemu uliyowekwa au majukumu uliyopangiwa ili uweze kuyatekeleza. Ndio maana Mungu anataka tumwamini, tumjue ili mema yaweze kutujia. Wana wa Mungu, kwa kuwa leo ni siku ya maombezi, na leo tutakuwa na maombi maalum.
kwa ajili ya shughuli zako ambazo unazifanya. Na nimekuwa nikiwaambia wana wa Mungu, mkitaka kutoboa lazima uwe na kitoboleo. Kitoboleo ni imani. Unatoka nyumbani unakuja na kitoboleo. Kitoboleo ni imani. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa kutoboa. Unatoboa nini? Unatoboa wapi? Unatoboa kwenye maisha ya uzima na utele, amani, furaha ya kweli, kurejeshewa afya, watoto, ndoa na maisha mazuri ambayo Mungu aliyaasisi kwa ajili yako. Nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Hebu andaa moyo wako leo ili Mungu aje ashughulike na mambo yako. Usihangaike wewe mwenyewe kujitaabisha. Yesu anasema tusisumbukie maisha yetu, tule nini tunywe nini. Hamaanishi kwamba tusifanye kazi. Tufanye kazi, lakini umeandaa moyo wako ili uweze kula mema ya nchi, ili uweze kutoboa. Haleluya. Wana wa Mungu, kwa kuwa leo ni siku maalumu kwa ajili ya maombi maalumu ambayo imetengwa kwa ajili yako, hebu mjue Mungu sana. Hebu mjue Mungu sana ili uzima ukujilie. Natamka uzima juu yako na utele juu yako pale ambapo utamjua Mungu. Unajua watu tunaposema Mungu anadhani ni dhehebu lake au ni jina la kanisa. Mungu ni neno. Rudi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hebu msome vizuri. Mungu ni neno, ndio ujumbe unaokuja kukuponya. Tumeona waliotembea na Mungu walisikia sauti ya Mungu, wakasikia neno la Mungu, wakalikiri. Ndio maana nimesema hivi, kila ambacho kimeandaliwa moyoni ukikiri kwa moyo, kwa ulimi wako, kwa kinywa chako, utashibisha tumbo lako, utajaza tumbo lako matunda ya kinywa chako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Andaa moyo wako jioni ya leo ili Mungu aweze kukujaza wingi na utoshelevu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Maombi ya leo nimesema ni siku maalum na maombi maalum kwa ajili yako. Wewe njoo, Roho Mtakatifu anajua atakachokuambia, anajua kila atakachokifanya kwa ajili yako. Njoo na sadaka yako ya imani. Hiyo sadaka ya imani ni ya kujiungamanisha na madhabahu inayojibu chochote kile ambacho unakitaka. Wewe fanya tendo la imani, tendo la imani. Sema imani bila matendo imekufa. Anazungumza Yakobo. Imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Maana yake ukija kwenye maombezi huna imani yenye matendo inayoambatana na kile unachokiamini, inayoambatana katika kumjua Mungu, isiyoambatana na katika kumjua Mungu, ujue utatoka tupu. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanazunguka tu makanisani kwa sababu hawajui msingi wa kile ambacho wanakitaka uko wapi. Msingi uko katika kumjua Mungu ambaye ndio uzima wa milele juu ya maisha yao. Afya yako, kibali chako, maisha yako, kizazi chako, familia yako, ni lazima utele ukuandame. Nataka leo, maombi ya leo, uzima na utele ukuandame. Mwezi huu wa malango yako kuachiliwa kuwa wazi kwa ajili ya kukuletea. Nataka nikwambie vitu vikuandame vizuri, vyema vikuandame. Sio uandamwe na mikosi, sio uandamwe na matatizo, sio uandamwe na magonjwa. Yaani kila siku wanakupigia simu, mimi mtoto kadondoka, mtoto kafanyaje, mtoto kafanya hivi, mimba imeharibika, sijui nini, matatizo, ajali, amevunjika mguu. Unaandamwa na mikosi kwa sababu hujakubali kuokoka, hujakubali kuhamishwa. Njoo huku, njoo huku urejeshwe miguu yako iliyovunjika. Mungu akubariki sana. Tuonane majira ya saa 8. Nitakuombea kwenye maombi maalum ya kukuhamisha huko.
Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, shiriki pamoja nasi kupitia namba 0767862775, 0767862775.
Karibu sana kwenye ibada saa 8:30 ibada itakuwa ikianza. Kanisa lipo Shuru katika manispaa ya Kahama. Tunarejea, endelea kubaki nasi.
Kanisa la CJRA Jehova Shalom lililoko Masabi karibu na Illusion ya Mwanamakune linapenda kuwatangazia wakazi wote walioko ndani na nje ya viunga vya Segese kuwa